Nataka kuchukua nafasi hii kuwapongeza sana Yanga, wachezaji, Bakari wenzako na wenzako Muda na wenzako wote, viongozi, benchi la ufundi, Coach Gamond, thank you so much and congratulations. Tunashukuru sana. Mheshimiwa Rais anawapongeza sana kwa ushindi wa leo. Mmefanikiwa kufikisha magoli 10 mlioahidi. 4 ya kwanza na leo 6, na kwa magoli 6 ya leo mama hana mbambamba. Goli la mama ni shilingi milioni 5 kwa goli moja, kwa hiyo hizi ni milioni 30.
Mzigo umefika.
Na mimi naomba nichukue nafasi hii pamoja na kuwapongeza na kuwatakia kila la heri katika hatua inayofuata. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais ni wakabidhi fedha shilingi milioni 30 ambazo Mheshimiwa Rais ameahidi kupitia Goli la Mama. Hongereni sana Yanga, tunawatakia kila la heri. Naamini kwenye mechi zinazofuata tutafurahi zaidi ya hapa tulipofurahi leo.
Safi. Rais wa Yanga Engineer Hersi bin Said, mechi ya mwisho kwa kamera hii hapa. Kwa mechi ya mwisho ataongea na yeye, lakini unijibu kabla hujakimbia.
Wala mimi nataka vice wangu leo aniwakilishe.
Mechi ya mwisho ulimsema Mwamnyeto na ukamsema Jobu kwamba tulikuwa wote hapa, ulisema hawajatimiza.
Kabisa.
Leo hii kauli yako ni nini kwa hiko ulichokifanya? Ulitoa kauli wewe mwenyewe.
Mimi kwanza nawapongeza. It was a very good game. Lakini kikubwa leo mmezitumia zile nafasi ambazo tulikuwa tunazitaka vizuri sana. Coach, thank you very much. Huh? You have done it well. The chances were converted, not like the other game. We're very happy with that. Lakini nataka niwape siri moja. Leo mchana captain na team manager wamenipigia simu.
Sogea Jobu.
Wanauliza, "President, vipi kuhusu bonus?" Nikamwambia bonus inatoka kwa mama leo. Leo hakuna bonus. Bonus inatoka kwa Mheshimiwa Rais. Na leo kilichofanyika hapa, kila goli likifungwa walikuwa wanakimbilia mpira wanauleta katikati kama hatujafunga hata goli moja. Kwa mimi nawapongeza, lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, hizi zawadi ambazo unatupa ndo zinawafanya wa vijana they give 100% for the club na pia kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, na alhamdulillah leo tunavuka kwenda kwenye raundi inayofuata na definitely tutacheza na timu kutoka Ethiopia. Mechi ya kwanza itachezwa Addis Ababa na mechi ya pili itachezwa, tumeomba ichezwe Zanzibar kwa heshima ya Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo huenda mchezo wetu wa pili tukaupeleka Zanzibar kwa ajili ya kuipa nafasi pia Zanzibar kuweza kushiriki katika mashindano yetu ya Champions League. Kwa hiyo nichukue fursa hii kueleza wanachama wetu na wapenzi wa Zanzibar, tutakuja huko kwa ajili ya raundi ya pili. Dar es Salaam wamenufaika leo na goli 10, lakini Zanzibar pia inshallah tutakwenda kuwafurahisha ili tuingie kwenye hatua ya makundi.
Niliambiwa kuna pesa kutoka PBZ na Vice huko hapa kwamba kuna bonus nyingine kutoka PBZ. Naomba umshikie hapo. Si ulitaka ongee hapa na mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuangalia, nilisikia kuna bonus nyingine ya PBZ bwana.
Kitanzi.
Kweli eh?
Hiyo kimya kimya hiyo.
Na ikizingatiwa mechi inapelekwa kwao.
Inapelekwa kwao.
Hizi zimetoka kwa mtendaji mkuu wa PBZ, sio za PBZ, zimetoka kwa mtendaji mkuu wa PBZ.
Okay. Kwa mtendaji mkuu wa PBZ
Kila goli moja nililiwekea milioni 1.
milioni 1. Bwana, kwa hiyo mnakula ngapi hapo, milioni ngapi?
Sita hizo.
Sita hiyo.
Ukijumlisha na 30.
36 wanaondoka nazo vijana.
Kamwe haikuhusu hii, haikuhusu.
Mheshimiwa Rais, naomba uje nikabidhi fedha.
Nashukuru sana Alhaji Arafat, lakini neno lako, game inapelekwa Zanzibar.
Asante sana. Kwa kweli ni jambo kubwa, hii ni Jamhuri ya Muungano. Yanga sisi hata uongozi wetu ulivyokaa katika setup yake umetekeleza lile takwa la Jamhuri ya Muungano. Raundi ya kwanza tumecheza upande wa pili wa Muungano na raundi ya pili tunakwenda kuimalizia ndani ya visiwa vya Zanzibar katika uwanja mpya na wa kisasa wa Amani Sports Complex, ili wananchi wa Zanzibar na wananchi kutoka Dar es Salaam na mikoa ya jirani wafike pale visiwani Zanzibar wakaone maendeleo makubwa sana yanayofanywa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi, lakini wakasikie na kuona kwa macho yao ule uchumi wa bluu unafanya nini Zanzibar, na Yanga wanakwenda kuung'arisha zaidi uchumi wa bluu.
Haya bwana, Captain, maliza na we muda.
Nashukuru sana.
Malizia na muda timu.
Ni kabidhi.
Muda leo njoo kwa niaba, njoo ongea.
Neno lako.
Muda njoo leo, muda njoo, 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 njoo.
Mudati haya Watanzania wanasema huu uwanja umeuzoea.
Leo nakuachia muda leo. Leo kwa niaba.
Mimi na kumbukumbu moja tu, vile viatu vyako unavyoweka mayai vipo?
Bado mpaka leo naweka.
Bado unaweka?
Atuambie na simu anampigia nani?
Simu unampigia nani?
Nampigia mke wangu na mwanangu.
Na mwanao. Sasa leo captain ana neno anakuambia katika kupokea hii hela. Mwambie basi hela mpokee.
Sasa kabidhi kwanza afu nitamwambia.
Sawa basi Mheshimiwa Rais, naomba nikabidhi sasa rasmi magoli leo yalikuwa 6 na hizi ni shilingi milioni 30, 10, 20, 30.
Muda tufungie.
Captain.
Eh.
Leni msaidie. Mzigo wapi? Leni msaidie.
Ongea.
Sawa, haya, kauli yao sasa.
Ongea.
Sawa, muda haya.
Eh.
Funga basi, aliongea captain na nani leo hii nataka utufungie wewe sasa leo.
Kwanza tuna
Manake hizi unazo unataka kuongea nazo. Haya, shika hiyo hii.
sawa. Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia tunamshukuru mama kwa zawadi hii. Anatupa motivation ili kuwafunga watu magoli mingi. Tunampenda sana mama.
Shingapi unampa Jamali Abbas Dody?
Mwanangu sana Dody, utaonana mwanangu baadaye Tigo Pesa.
Naam, hivi ndivyo ambavyo tupo, na sio mara moja, sio mara mbili. Mchambuzi wangu Ally Mayay ambaye ni mkurugenzi, lakini anasema sio mara moja, sio mara
Wa maendeleo ya michezo.
Sio mara mbili, sio mara tatu.
mbili na wala sio mara tatu. Yanga wanarudia kile kile.
Kwa kweli tunawapongeza sana, tunawapongeza sana kwa hicho walichotekeleza, kwa sababu ni ahadi ambayo walitekeleza, na kama alivyozungumza Engineer Hersi kwamba ahadi ya magoli, unaona kabisa leo determination ilikuwa ya kiwango cha juu tofauti na mechi zilizopita, kwamba unaona kabisa kama wanafunga goli lakini spidi wanayoongeza baada ya kufunga goli ni zaidi waliokuwa nayo mwanzo. Unaona kabisa ile wanataka wafunge magoli mengi. Kwa hiyo kwa kweli tunaipongeza sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Haya magoli leo, unaona hizi jitihada zina uhusiano moja kwa moja na fedha za Goli la Mama ambazo leo kina Bakari Mwamnyeto wanachukua milioni 30. Tunaishukuru sana serikali kwa kweli kwa hichi ambacho wanakifanya, na tunapongeza viongozi wa Yanga, wachezaji, lakini pia na washabiki ambao wanaongeza motivation na kuweza timu kuwa na determination ya kiwango cha juu cha kiasi hichi.